Pendo. Kwani nini shida? Mbona kwa hivyo lakini?
Elisha, siko sawa. Nahitaji nikae peke yangu, kuna vitu vyangu vingi nataka nivifikirie kwenye hivi kichwa. Na kuomba, nipo chini ya miguu yako. Naomba uniache peke yangu.
Sawa, naweza nikakuacha lakini uliniita mwenyeji nikuchukue kupeleke nyumbani. Kwani wewe na blaza mnafahamiana?
Sikia Elisha, nataka niende nyumbani nikapumzike.
Yaani unajua mimi sikuelewi kabisa yani. Ndio nini sasa unafanya hivi? Nafikiri umeleta picha gani kwa blaza pale nyumbani? Turudi nyumbani basi kwanza. Sasa nafikiri blaza mimi atanichukuliaje?
Atakuchukuliaje kiaje? Nyumbani kwenu si nishafika? Kwako si nishafika au? Unataka nifikaje fikaje? Nimechoka, nahitaji niende nyumbani nikapumzike, nataka utulivu.
Pendo. Pendo. Ah.
Ah, hoa vipi mwanangu?
Fresh inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa? Da, yani bora hata nimekuona ndugu yangu. Maana nilikuwa nakucheki kwenye simu afu hata sijakupata. Nilikuwa na kipengele mwanangu, nilikuwa naomba unisaidie sana yani. Wewe mwenyewe si unaelewa mimi nimestaafu somo moja pale chuoni, alafu hilo somo mimi sielewi kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mwanangu wewe, kwa sababu unaelewa afu umepita. Nilikuwa nakuomba unisaidie mwanangu, nielekeze ili mimi niende nikaokoe hapo kesho kutwa.
Mwanangu hapo unavyoniona sasa hivi sipo vizuri kabisa yani. Hapo mwenyewe nahisi kuchanganyikiwa. Labda nitakucheki baadaye kwenye simu. Naweza nikaja mtaani kwako nikakuelekeza. Wewe sasa hivi endelea na mambo yako. Mimi nipo.
Sasa mwanangu, wewe mwenyewe unaelewa mimi baadaye nina ratiba ya kuingia uwanjani hapo, mambo yatakuwa mengi. Hapo nimekucheki muda mrefu, yani nilikuwa nategemea muda huu hapa huu ndio tuingie hapo mtaani, uende ukanisaidie unielekeze. Ukiachana na muda huu sina tena la time hapa ya kuweza kusema labda unaweza kunielekeza. Twende tu sasa hivi hapo kanifundishe chapo, alafu wewe utaendelea tu na mambo yako ndugu yangu.
Wewe unanielewa vizuri. Na hakuna siku ambayo umeniambia nikusaidie sijakusaidia. Sina roho ya hivyo. Nimekuambia leo sipo sawa, sielewi. Wewe endelea tu na mambo yako, kacheze mpira. Mimi baadaye ukimaliza tu mpira nicheki. Naweza nikaja mtaani kwako.
Unanifelisha kinoma.
Utanicheki mwanangu, mimi siko vizuri, yani akili yangu naona kama haipo sawa sasa.
Vipi?
Fresh tu baba.
Sawa, mimi nilikuwa natoka mara moja, lakini kabla sijatoka nilikuwa na mazungumzo kidogo na yeye. Bora umerudi mapema. Hivi yule ndo mwanamke ambaye unaniambia upo naye kwenye mahusiano?
Ya ndo yeye.
Una muda naye gani tangu mwe katika mahusiano?
Tuna muda sasa. Lakini sikumbuki ni lini, lakini ni muda mrefu kidogo. Okay. Vipi kwani?
Hakuna kitu, hamna kitu.
Au labda unafahamiana naye?
Hapana. Kiukweli mimi simfahamu. Labda huenda yeye kuna kitu anakifahamu kuhusu mimi, lakini mimi hapana, simfahamu. Anyway, tuachane na hayo. Kuwa na amani. Usiwe na shaka.
Kiukweli amechange ghafla. Maana tumetoka huko tumeongea vizuri tu. Kafika hapa kabadilika ghafla. Sijui ni kwa sababu gani yani. Sijaelewa situation iliyotokea hapa.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa. Unajua wanawake wanakuwa na desturi ya kubadilika badilika mara kwa mara pasipokuwa na sababu za msingi.
Labda kuna kitu kimemtatiza tu, lakini nadhani baada ya muda atakuwa sawa na mtakaa mtazungumza kama kawaida. Acha mimi nitoke, kuna sehemu naenda mara moja. Nadhani nikirudi tutakaa tuzungumze zaidi kuhusu hili. Mimi nina imani kila kitu kitakuwa poa na penzi lenu litaimarika kama kawaida.
Sawa.
Basi sawa, baadaye.
Ehe, kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Yaani mimi mwenyewe sielewi. Ndio maana niko hapa. Nimeshindwa kukaa mwenyewe, nimeshindwa kufanya chochote peke yangu. Ndio maana nimekuja hapa shoga unisaidie. Sielewi chochote.
Yaani hapa nilipo sielewi na sijui nakusaidiaje.
Yaani kinachonichanganya zaidi, tarehe za kulipa kodi imefika, hela kule mama kwenda hospitali inatakiwa, na mtoaji hizo hela ni yote ndio nimeshamtibua. Yaani sijui, yaani najisikia kabisa ni kichwa hichi sio cha kwangu.
Kwani wewe moyo wako upo wapi?
Feti, hilo swali ni la kuniuliza kweli?
Ndiyo, kwa sababu najua unampenda sana Elisha.
Sasa unaniuliza nini?
Sasa na wewe ikawaje utembee na mkubwa na mdogo?
Yaani Feti, mimi nipo kwenye matatizo. Ni muda huu tumekaa hapa tunabidi tu discuss unanisaidiaje? Unaanza tena kunilaumu, natembea sio na kaka na mdogo. Kweli? Upo serious?
Nini?
Wote anapiga.
Pokea.
Sasa nikipokea naongea naye nini?
Ni vizuri sana ukipokea hiyo simu, maana usipopokea utazidi kumpandisha hasira. Wewe pokea ujue anasemaje.
Hello?
Katika maisha yangu hakuna kitu nakichukia kama uongo. Kwa nini haukuwa mwazi tangu hapo awali? Kwa nini haukuniambia ukweli? Kumbukumbu zangu hukuwahi kuniambia kama una mahusiano. Hivi Pendo, unajua ni namna gani umenidhalilisha? Unajua ni namna gani umenivua nguo? Nilikuwa nakuheshimu sana, nilikuthamini na kukujali katika wakati wowote ule. Nini umekifanya? Naomba unisikilize kwa makini Pendo. Kitu ambacho ulikuwa ukifahamu, Elisha mimi ni mdogo wangu, tena ni mdogo wangu wa kuzaliwa naye tumbo moja. Unapata picha uchafu gani ambao umeenda kufanya hapo katikati? Na kwa bahati mbaya wazazi wangu waliondoka na kunikabidhi Elisha akiwa mdogo sana. Kwa hiyo Elisha ni mimi na mimi ndio Elisha. Mimi nitahakikisha napambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha naitunza furaha ya Elisha, kwa sababu majukumu yake yote yapo chini yangu. Labda nikuhakikishie kitu kimoja tu, siko tayari kumuona mdogo wangu anapoteza furaha yake. Mdogo wangu anakupenda sana, na pia Siko tayari kuwa na kupoteza wewe kwa sababu bado nakuhitaji. Kwa sasa unatakiwa kufanya kitu kimoja tu. Hakikisha unafunga huo mdomo wako mpaka pale nitakapotuliza akili yangu na kuamua nini cha kufanya.
Lakini Oti, naomba tu nisamehe. Ni ibilisi tu amepita katikati yetu.
Hivi unakisikia vizuri unachokizungumza? Ibilisi alikupitia kwenye kufanya uongo ambao ulikuwa unajua ukweli wake, si ndio? Sijui nifanye nini, lakini sitaki kuona natumia mkono wangu kuadhibu. Tafadhali, kama nilivyokuambia, kaa kimya mpaka nitakapokwenda kuamua hatima ya hili.
Oti, Oti, Oti!
Ni mara ngapi nimekuambia kuhusu kuleta miguu yako hapa nyumbani kwangu?
Sikutegemea kama ungekuwa na jeuri hiyo kwa kilichotokea.
Kitu gani kimetokea? Na unafahamu nini kuhusu sisi?
Sikiza nikwambie Oti. Nadhani unajua ni muda gani niliokuwa nikikuhitaji wewe. Ila kwa sasa sidhani kama utaendelea kuwa na sababu ya kunikataa mimi. Sasa chagua moja. Ukubali kuwa na mimi kimapenzi au nimwambie mdogo wako Elisha kama umetembea na mwanamke wake. Najua utakuwa hujanielewa vizuri. Nasemaje? Au nimwambie mdogo wako Elisha kama umetembea na mwanamke wake? Nimwambie mdogo wako Elisha?
Uniambia nini?